Mohamed Isa Awazi amesema mtoto kumsomea hakika ni sawa? Anasomewa yuko hai au amekufa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeulizwa swali, nadhani wote tumelisikia kwamba mtoto kumsomea akika ni sawa, na je, anasomewa akifa au akiwa hai, si ndio swali? Naam, mtoto kufanyiwa akika ni sawa, na ni sawa na sunna ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyesema katika hadithi yake fulani kwamba mtoto anapozaliwa inapofikia siku 7 hufanyiwa sunna, hupewa jina, lakini pia hufanyiwa akika. Kwa mtoto wa kiume huchinjwa mbuzi wawili, kwa mtoto wa kike huchinjwa mbuzi mmoja. Lakini akika hii inafanywa wakati gani? Wakati mtoto akiwa hai, sio mtoto ameshafariki. Akishafariki huyo hakuna hakika, hizo itakuwa ni mila tu na desturi za watu wengine. Kwa hiyo hakuna hakika kwa mtu ambaye amefariki, kama ambavyo tumezoea watu mbalimbali wamezoea tu kwamba hufanya hakika baada ya mtoto kufariki. Kwa hiyo hakika hasa inafanywa mtoto akiwa hai ndani ya siku 7, lakini hata kuendelea sana uwezo wa mtu atakapopata uwezo. Hata mtu anaweza akawa mtu mzima baadaye, kwa mfano mzee Isa hapa mwenyeji wetu akaamua kujifanyia hakika, pia hakuna mbaya, inafaa, lakini sio mtu ameshafariki unaenda kufanya hakika. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Huyu ni mwalimu wetu anatoka Pemba, ni Mpemba huyu. Amesema hivi, hata wewe mwenyewe na utu uzima wako unaweza ukajifanyia hakika wewe mwenyewe ungali hai. Mama ukachinja mbuzi wako mmoja, eh? Ikiwa kama wazazi wako hawakukufanyia, wewe mwenyewe unaweza ukajifanyia hakika yako mwenyewe. Kama ni mama ukachinja mbuzi wako mmoja, kama ni baba ukachinja mbuzi wako wawili, ukiwa hai. Ukishakufa mlango umefungwa.